Habari za mchana, habari za usiku, habari za jioni, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Carlton. I hope you guys are doing alright on that side of the screen because in this side we're both doing fine. Nami niko poa.
Kabisa kabisa.
We're all doing fine. By my names, naitwa Carlton
Naitwa Salim.
and you're listening or watching to Career Talks na Washikaji. Leo tutakuwa tunaongelea mental health in general from our point of view. Na wewe kama una cha kuongezea, leave it on the comment section, au unaweza ukatucheki on our comments or DMs in Instagram. You go by the name Career Talks underscore na Washikaji. But kama tutakachokiongea kitakufurahisha, don't forget to subscribe, like and leave a comment down there. So yeah, let's get to it.
Career Talks na Washikaji.
Haya mwanangu, sasa leo tunaongelea mambo ya, tuanze kwanza na toxic masculinity. Tukiongelea toxic masculinity, kuna a lot of things in it, but tunachotaka kukiongelea leo specifically ni men are not supposed to show their emotions. Kwanza nakubaliana na hilo swala?
Sikubaliani nalo kwamba it's okay to show your emotions.
Ase?
Yeah, binafsi najitahidigi sana kufanya hivyo.
Unalia sana Mnyamwezi.
Sio lazima ulie. Sio lazima ulie. Kwamba pale unapokuwa disappointed, onyesha kwamba upo disappointed. Pia pale ambapo utakuwa umekoshwa, onyesha kama umekoshwa. Unajua kuna ile kuta mgumu, kionyesha amekosha hapa, tapata vichwa. Labda onyesha disappointed, nikiwa disappointed, taonekana kama vile, mbona mnanimlaini sana, sijui unajua zile.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiki kitu cha kawaida sana. Je, wewe unaonyeshaga your emotions?
Mimi naweza nikasema ni 50-50 tu.
Kwanza una support?
50-50.
Okay,
Kwamba I would say ndio we're supposed to show emotions, lakini sio kwa kila mtu. Ukionyesha emotions zako unaweza kutumika kama weakness. Yaani mtu mwingine akakuchukulia advantage of that. So mi naona it's a 50-50 thing. Ukiwa uko down au unajisikia vibaya, sio kila mtu anatakiwa umuonyeshe kwamba jamani nimeboreka. Hata kama aliniboa ni mtu fulani, sawa utakuwa unamsema, ila it's for the betterment for yourself. Sababu kuna mtu wako, mshikaji wako wa karibu, mama yako, baba yako, ambao unamchukulia kama mtu ambaye ndo unaongea naye mambo kama hayo. So I think watu kama unaweza kumfuata, hello bwana, nimekutana na mtu fulani bla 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 na vitu kama hivyo.
Naomba nikuulize swali. Kwa mfano labda kuna tabia mtu anakufanyia haupendezwi nayo, inakukwaza. Kwa hiyo je, kwamba nikimuonyesha kwamba niko disappointed au na mind kufanya akinifanyia hicho kitu kwamba atachukua vile ndo weakness yangu. Kwa hiyo utajikuta kama vile unamfurahia mbele ya macho yake, kumbe moyoni unaumia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku unaona kama kitu itakuumiza, itakuharibu sana.
Kwenye sasa mambo kama ya kunifanyia vitu ambavyo sipendezi navyo, obviously nitakwambia. Obviously nitakwambia. Na pia mi nachoamini ni kwamba mtu akikufanyia, kila mtu anatenda mazuri na anatenda mabaya kutokana na jinsi wewe ulivyojitambulisha kwake au wewe ulivyojiwekea boundaries kwake. Mimi naweza nikikaa na wewe mtu wa masiara na kutukana tukana sana na kusukuma sukuma sana, lakini akija mtu mwingine na poa, yani very humble. Natoa mfano. Mfano sitaki kutaja jina kwa sababu ni superstar huyo ambaye nataka kukupa mfano, ila previously tulikuwa tunaangalia video yake akifanya interview hii anavyo act na akifanya interview hii anavyo act. Umeelewa sana nachojaribu kumaanisha kwamba kila mtu ata act kwako kutokana na jinsi wewe mwenyewe ulivyojiweka. So kama ni tabia ya mtu ambayo inakukwaza, ndio kwanza ujireflect kwamba kwa nini ananifanyia hivi. Yaani amini kwamba kuna mtu mwingine, huyo mtu unayekaa naye akikaa naye ni lazima, yani kwamba anakaa kwa heshima, hawezi kufanya hivyo vitu anavyokufanyia wewe. So you should actually reflect yourself kwamba ndo nimemshamfanya jamaa ajione King Kong kwenye maisha yangu, nimemfanya sasa mwanangu ndo ananichezea hivyo maishani mwangu. So I think it's most important kwanza kujireflect mwenyewe, alafu unamtengenezea boundary. Sijui umenielewa?
Kuna ile kitu ni common sana kwamba mtu akiwa anakutania kama kitu kinakupiga kweli na kama kinakugonga kweli, kuonyesha kwamba umemind, Ndo nampa chance au mtu anakutania kile sababu najua sana huyu jamani madi amind bidi nimwambie kitu fulani. Sio? Kwa unaona kwenye situation kama hiyo, unaona mtu awe afanye achukue hatua gani?
Akutaniwa.
Labda labda unataka najua kama vile ni anamtania, kumbe kitu kinamchoma kweli, kwa kuwa ukionyesha kama imenichoma ndio atachukua advantage kwamba kama jamaa madi nimuumize, nimwambie kitu fulani. Kwa sababu kama hiyo mtu anatokaje?
Sasa kwamba sasa subiri nikwambie sasa, huyo mtu anakutania na anaweza akaona umekuchoma, ila akachukua kama mchezo kutokana na jinsi utakavyo react. Na pia unaweza ukareact in the same way akaona kwamba we, hey, mbona hii kesi, umenielewa?
Acha basi mimi nikwambie ninakutokaga kwenye situation kama hizo. Naweza kawa ni mtu ambaye tunakuwa tunataniana, right? Ila kwa kuwa amenipatia utani fulani kiasi ya kwamba utani nitajichekesha mbele yake, ila ndani inaniuma. Kwa ili for my own well-being, ya kwa matani na jamaa na huyo mtu nayakata kabisa, kwa sababu sipungukiwi kitu nikikata matani naye.
Yeah.
Just nataka tu niwe na ile respect ambayo bana, oya, mimi na wewe kwa upande huu tuache, tuendelee kwa upande huu tusiendelee.
Yeah, nimekusoma.
Kwa ndo mimi ndo natokaga always, yeah.
So I mean, naelewa nachokisema, like that's true. Anyways, let's move on, tuachane na mambo haya. I hope you also have your opinion. Tuambie, what do you think?
Safi sana, that was a nice discussion we had. Naomba nikuulize swali. Do you think mental health is better than anything in the world?
I would say yes.
Kwa nini?
Kwa sababu let's say ukasema labda I mean, ukasema labda watoto wangu ni muhimu zaidi ya mental health yangu. I mean, unaweza ukafikia hatua ya kuwa na suicidal thoughts. Mwisho wa siku unajiua kama Dave anavyokuambia. The world kwenye cycle, the world is not a better place without you.
Nasemaje? Okay.
Exactly. So unawaachia wao kwanza, unawapa wao burden. Unaweza kuta ndio ulikuwa provider kwenye familia, au hata kama mlikuwa mnapiga nusu nusu, siku inamaanisha sasa hivi mama yao ndo atakuwa atachukua the full responsibility. Unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu tu wewe ulikuwa una put the family first, una neglect your mental health, unafikia hatua hiyo. Au hata kama usipofikia suicidal thoughts, unaweza ukawa chizi, unawapa wao ndo mzigo kukulea wewe sasa, wakati wewe unatakiwa walee wao.
Sawa, point yako ni nzuri. Ila mimi sioni kama it's better than anything in the world. Kwa sababu kuna mental health, kuna physical health, si umeelewa? Kwa hiyo saying mental health is the most important thing in the world, mimi naona hiyo kitu sio sawa kusema hivyo, kwa sababu kuna vitu vingi vya consider. Sijasema kwamba sio important thing, is one of the important thing in the world.
I mean, I would still say it's the most, kwa sababu vyote hivyo depends on your mental health.
Hata physical health pia.
What I'm saying ni kwamba if you have a bad mental health, you can't have a good physical health. If you have a bad mental health, your economical health haiwezi ikawa sawa. But you can have poor economical health but good mental health and help yourself out to good economical health, if that makes sense.
Hata wale ambao wana poor mental health, they can work themselves up to good mental health.
Sasa ndio nachomaanisha kwamba if you want to have good economical health, you should start by having good mental health.
I mean, let's say health in general, both mental and physical.
Okay, yeah. Health in general. Sawa, sawa.
Yeah.
Aya, sasa nikuulize ile swali. Do you think people who affect your mental health, how do you deal with them? Unawa avoid, unawa cut off? How do you deal with them?
I think hapa ndo pale tunasema the good use of selfishness, kwamba ukijijali wewe kwanza unaondokana mambo yote haya, kwamba unaangalia huyu mtu kila nikiinteract naye ananiacha kwenye poor mental condition, yani kila kitu, yani it's either rafiki, mpenzi, mtu yeyote yule, sio unaelewa?
Mzazi.
Sijui. Kwa mzazi sioni kama unaweza ukajitoa, ni ngumu sana kwangu mimi, sijui, lakini wow, imekuja by surprise, ain't gonna lie.
Okay, basi tumtoe kwanza mzazi afu tutaongea mzazi later.
Yeah. Yeah. Kwa yeah. Ukiona mtu wa namna hiyo, Kitu kinajirudia rudia sana ukiwa na interact naye kwamba ana in a poor mental condition, mcut off. Mimi ndio ushauri wangu, achana naye kabisa, hakufai, hakufai kabisa, hakufai. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hilo neno.
Na akiwa ni mzazi inakuwaje sasa?
Akiwa ni mzazi, kwa ninavyoelewa au kwa nilivyolelewa au kwa ninavyoona, always mzazi anataka mwanae aprosper. Mzazi anataka mwanae aishi kwenye maisha mazuri, aishi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo ukiongea naye mzazi kwamba bana mzee au bi mkubwa, hiki unachokifanya kinaniweka kwenye hali ambayo si nzuri, umeelewa? Alafu naye pia unaangalia kwamba hiki kitu anachokifanya kwamba anafanya ili mradi wewe uendelee au anafanya kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Although ni ngumu kujua, ila vingine vinaonekana kabisa, hasa hapa mzee anafanya hivi ili kwa manufaa yake mwenyewe, anafanya hivi kwa manufaa yangu. Kama kwa manufaa yako, just give it time, kwa sababu mzazi anaona, ana jicho la mbali. Ila kama anaona mzazi kile anachofanya kwa ajili yake yeye, do inaweza kusema sasa hivi ni gumu, ila jiweke tu mbali. Wewe unaonaje kwanza mzazi kwa mzazi? Kwa sababu sio kaniachia mimi mwenyewe msaafu ukakwambia.
Kwani ni msala huo?
Naona ni msala.
Msala gani? Anywho, mi naamini kama ulivyosema, like mzazi anafanya vitu for the betterment ya wewe hapo na familia yake in general.
Noma.
So kiukweli the best thing ni kukaa chini kumwambia bana, mimi naamini atakusikiliza, hata kama ndio hatawafikiana na wewe 100%, mtakutana katikati. So mzazi wewe ongea naye mzazi, yani sawa, najua kuna wazazi wengine wagumu, wajua kwamba like misingi yake aliokuwa nayo ndo anaona ndo hiyo hiyo, but mi naamini ukiongea naye hata kama ndio pale mbele ya, I mean during the conversation mtagombana, but mi naamini baada ya pale ata reflect, ataona kweli like ataona kama ulikuwa unaongea ukweli, ataona kwamba kweli bana, hapa hivi nimemfanyia vibaya mtoto au whatsoever. So hivyo, ila kama ni mwingine mweke mbali tu, hana mafanikio, yani hana cha kukusaidia. Labda kama ni kazini, unajua hata kazini sio lazima ufanye kazi perpendicularly au sambamba na mtu mwingine. Kama unaona bana, huyu hapa anaharibu mental health yangu kazini, fanya kazi zako huku, mwacheni afanye kazi zake kule. Shuleni nayo ni hivyo hivyo. So yeah, ndo maono yangu hayo.
Yeah, kwa kitu kingine ambacho kinaweza ku strengthen your mental health ni kwamba ukiwa sio mtu wa kusikiza nini watu wanakuambia kwamba okay, naongelea hapa sasa negative things ambayo watu wanakuambia wewe, kwamba jiangalia wewe, like jisikize wewe kwanza kabla kusikiza watu wengine. Kwa hiyo inasema kwamba people opinions doesn't matter in your life.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa hiyo yeah, na kitu kingine kwamba usiwe mtu wa kureact kwenye mambo. Nipenda sana kuwa yule mtu ambaye anatulia na ana respond, sio kwamba una react kwamba kitu kimekuja hivi na unakiendea hivi hivi na. Angalia kwamba kitu kimekuja hivi, sawa, kimenitokea. Kwanza unashukuru kwamba kimenitokea. Kwa dini yangu sisi ndio nilivyoambiwa kitu kilichokuja kwanza kishukuru kwanza kimekutokea. Kwa hiyo kutokea, jifikirie kwanza, usireact kwanza, jifikirie kwanza. Nikifanya kitu niki respond hivi italeta impact gani? Ukirespond hivi italeta impact gani? Alafu wewe mwenyewe utaona impact gani ni nyingi, I mean impact gani ni muhimu kuliko zingine, uta respond kupitia hiyo njia. Kwa hiyo don't be reactive, be responsive.
Asante maalim.
Maalim. Kwa hiyo ya kitu kingine ambao ni ushauri ambao watu wengi sana wanatoa, uwe mrahisi sana ku open up, lakini opening up sometimes lead to judgments. Sio kwa mtu anakuwa anakujudge bana, hey, sasa wewe kwa nini umefanya hivyo? Chini. Kwa hiyo judgment inaweza ika amplify the impact that can lead to mental health problems. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua watu gani wa ku open up your issues. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni friends, although friends wenyewe sometimes wanakuwa hivyo, wanakuwa wanafiki sometimes. Kwa hiyo unaangalia na ni marafiki gani ambao unaweza uka open up. Unajua kuna wale ambao rafiki ambao hata kama wakinijudge unajua ah bana, it's helpful hata kama unakonijudge.
I don't care. Hata akicheka.
Kuna msemo unasema kwamba ukichekwa na baadhi ya watu kwenye cycle yako inakuwa ni part of the healing process.
Sasa,
Kwamba unajua bisa jamaa akinicheka sasa hivi inakuwa ndo tayari imeshaisha. Haiwezi kunicheka baadaye.
Kwanza akikucheka kwanza mwenyewe unaiona ile part ya kukucheka, unajikuta unaona unacheka.
Unakuta leo unacheka, kweli hapa. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo, yani kama ukiwa nao wengi ni vizuri sana. Kama like you're comfortable ku open up mbele yao na mkacheka wote kwa pamoja. Hicho kitu kama wewe wakati unakifanya au wakati unajua kama umekifanya ulikuwa unalia, unajikuta unacheka, afu yeah, inakuwa ni part of the healing process. Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri.
Sawa, tumechukua. Kingine hii hapa specifically kwa wanangu wa chuo. I mean, tumepewa privilege vyuoni, tuna therapist au people ambao wana support for our well-being. Kwa hiyo to utilize hao watu. I mean, ni bure. Ukimaliza hapo therapist analipiwa. Na it's not weakness. It's not a weakness. Hauonyeshi kwamba wewe ni dhaifu. I mean, we're all humans, tunapitia vitu kama hivyo. So open up. It's better off ku kama ndo kama hivyo alivyosema, kama hata kama hauna rafiki kwamba unaweza ku open up, tumia hizi resources. Hii hapa nimeshawahi kuisikia, sema sijawahi kuifanya na sijui kama nitaweza kuifanya. Kama unaona vipi, mtafute mtu ambaye humjui, hakujui, unamwagia matatizo yako. Sijui, mimi sishauri hiyo, ila wapo watu wanafanya vitu kama hivyo pia. Kitu kingine ambacho kinaweza kukuchangia wewe kupata mental health problems, it's not having self-love. Kwenye self-love specifically, ningependa kuongelea accepting yourself. Unajua most of us tuna insecurities na tunashinda kuishi past our insecurities. Kwa hiyo ukishinda kuishi past your insecurities, kila utakachokuwa unafanya unaona, ashakiona huyu, ashakigundua. So basically utakuwa una live your whole life thinking mtu akikuona ni kitu cha kwanza anachokiona kutoka kwako ni insecurity yako. Bro, everyone has an insecurity. Sidhani hata kama kuna mtu anakaa anataka kuja kuongea na wewe ili agundue insecurity zako, kama ana nia njema na wewe specifically. But kitu cha kwanza, jikubali. I mean, we are not perfect. No one is perfect. Wewe jikubali ulivyo. That's a really positive way to live life. Second thing, ukishajikubali wewe mwenyewe, stop seeking other people's validation. Jivalidate wewe mwenyewe. Kama wewe unajijua bana, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. So mpaka mtu akwambie wewe ni mzuri ndio ujue wewe ni mzuri. So mpaka mtu akwambie wewe una akili ndio ujue kama una akili. Kama wewe unaamini una akili, wewe ni una akili. Don't expect others to validate you, kwa sababu kuna watu wana wivu, hawatakwambia hata kama ni kweli you are that way, hawatakwambia. And siku hizi mostly I see it in social media is mambo ya likes, vitu kama hivyo, like people care much about the likes, followers, sijui comments. I used to do that nilivyokuwa form 1, form 2. But I'm happy that I'm past that right now. Sifuatilii mambo hayo, I don't care about it. So that's a really nice way to actually live a life. Ukijikubali wewe kama wewe, ukajivalidate wewe kama wewe, ukaacha kusikiliza makelele ya watu wengine, kutafuta watu wengine wakuambie wewe ni una akili, wewe sijui unatembea vizuri, mi naamini utakuwa na really healthy mind. Haya, na kingine, stop judging others. Mimi personally nachoamini, naamini in karma. Ukifanya baya utarudishiwa baya, ukifanya jema utarudishiwa jema. Alafu pia unavojudge watu, basically you're just showing that you're weak and you're showing that wewe kama wewe una a lot of insecurities to the point ambayo unamjudge mtu mwingine ili wewe uwe na furaha. Unajua kwamba mbona yule mfupi, kwamba you're finding comfort in yourself, kwamba mbona yule mfupi, mimi sio mfupi. Kwa hiyo basically unaonyesha kwamba you have problems ambazo zinakusumbua, zinakufanya wewe utafute makosa ya wengine ili ujisikie vizuri.
Career Talks na Washikaji.
Another thing that's going to help your mental health is stop comparing yourself from people in the social media, bro. Kwenye social media kule kuna watu wanatumia Photoshop. Ukiangalia picha mkono umekaa hivi, tairi limekunjika, wewe unaangalia vile unaanza kuwa insecure. I mean, kwenye social media no one is showing their bad side. Everyone is showing their good side. So tujaribu kuelewa kwamba social media haireflect maisha ya mtu.
No one is perfect na wana makosa yao, sema ndio hivyo, ni social media, hawayaonyeshi. So stop comparing yourself from people kwa sababu wewe unajijua insecurities zako, unajua mabaya yako, mazuri yako. So stop comparing their perfect side from your complete lifestyle. And lastly, I would say that positive self-talk, that's key. Watu wengi mi naamini wanakaa wanachowaza ni negative talks. Yani if you love yourself, if you love someone, you can't talk negatively to them. So if you love yourself, why do you have to talk negatively to yourself? Yani I believe ukiwa unajijengea kuwa una positive talk to yourself, it's one of the best way to actually accept yourself more. Utakuwa unajikubali kwa sababu umeshajijengea on your mind kwamba mimi ni mzuri, kila siku najisemea wewe ni mzuri, mimi na akili, mimi ni mchapakazi. Ukijisemea vitu kama hivyo constantly, your unconscious mind definitely itakufanya wewe you feel that way, and trust me, you're going to feel a lot better compared to self-negative talks. Moving on kwamba kwenye mazoezi, tuliongelea mwanzo mambo ya physical exercises. Doing physical exercises helps your mental health as well, kwa sababu when you do physical exercise, kwa wanangu wa biology, I think you might be knowing this, kwamba ina release a hormone inaitwa endorphin, kama sijakosea. I think inaitwa hivyo, kama ndo na pronounce hivyo hivyo, I don't remember correctly, but ina release hiyo hormone ambayo hiyo ina improve your mood, you become more happy and ina release stress. So fanya mazoezi, kimbia, tembea, exactly, toka nje, vitu kama hivyo.
Usikae sana ndani.
Asibila nikuulize swali. Kuna vitu ambavyo kwa mfano kitu kimekuboa ambavyo unavifikiriaga constantly. Umenielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa.
Kwamba leo nimekuudhi kimasiara, ila ukajikuta umekaa nacho kwamba aliniambia hivi.
Yeah, inatokeaje?
How do you actually overcome it? Au with time tunaiacha?
Kwa haraka haraka ningekumbuka, it's either na kuconfront, oya, ndo nimefanya hiki hiki na hiki, unazingua. Au labda kama mtu ambaye ni ujana kule kule kipindi kama yani kama mtu ambaye sina ile sina mazoea ya kumconfront, nakwaga natulia kimya kimya, naniumiza sana, itaniumiza, itaniumiza, mwishoni itakuja kuisha. Kwa hiyo unashauri nifanye nini kwa mtu ambaye sitoweza kumconfront?
No, kabla sijakushauri nataka nikuulize kingine.
Of course nitakuwa kama
Atakayekuja yule huyu naye bro mwanangu, mpaka leo mwanangu unafikiria mambo ya jana mwanangu.
ndo nakwambia hivi, itakuwa kama vile ni kichekesho, of course. Atacheka fresh ila message sent.
Umeshatoa moyoni, au sio?
Yeah.
I mean, ndio inavyoshauriwa. I mean, if you think about it for 24 hours, make sure you speak it out in the next 48. Not in the next 48 hours, in 48 hours.
Hujanijibu jibu langu.
Kwamba
Hujanijibu swali langu. Hujanijibu jibu langu. Kwamba nimesema kwamba hao ni watu ambao ninaweza nika confront. Yeye yule ambaye siwezi kumconfront, inabidi nichukue hatua gani hapo?
kwanza kwa nini unashinda kuconfront?
Basi mazoea ambayo tuko nayo ya
Si ndio itabidi sasa mconfront, kwa sababu mimi si personally, how do I deal with vitu kama hivyo? Over the years, si confront. I'm trying to change.
changing to.
Trying to confront.
Okay.
Kwa sababu naamini hicho kitu kidogo kina compile. Inakuja kujaa, baadaye ndo inakuja kina kuaffect in a bigger scale. Ndio maana mtu ukienda therapy, sio siku ya kwanza, siku ya pili anajua kitu gani kimemfanya apitie matatizo. It's after a really long time. Na unakuta kitu ni kilikuwa kidogo kishenzi.
Wanasema kwamba ukiwa mtu wa kuvihifadhi vitu inakuwa compile, inakuwa accumulated, kwamba kwanza umekaa umekiweka, umekiweka ni vikubwa. Unashangaa kwamba hupati reaction yoyote.
Yeah.
Umeelewa? Ya ukuta labda mtu ambaye labda rafiki yako sana akafanya kitu kidogo tu, hata amekugusa tu, una mawazo yako utakavyo react, umeelewa? Na mwenyewe utakaa mwenye, yani baada ya hapo utakaa utasema da, kweli nimezingua, I wasn't on my right state of mind, yani kweli jamani nimemfanyia vile, yani vitu kama hivyo.
Yeah, exactly. Yeah, mimi ninachoweza kusema ni kwamba jaribu. I mean, obviously sawa kuna watu huwezi uka confront. Tumia message.
Umefeli.
Umezingua hivi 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 na hivi hivi.
Haifai kufanya vile.
Exactly. Imradi tumekitoa moyoni.
Yeah.
Hii fact bana nilisikia. Naomba wewe ndo uniambie kama ina ukweli au haina ukweli. Kunywa maji sana inasaidia mental health. Na sababu nilopewa ni kwamba we are made up of 75% of water. The brain is made up of sijui 80 ngapi percent ya maji. Ila enzymes ambazo zinatakiwa au product ambazo zinatakiwa zipelekwe kwenye ubongo ili ziweze kutengeneza the happy hormones unazoenda kufanya ukifanya mazoezi zinatokea kwenye misosi. Na hii misosi ili hizo products zifike kwenye ubongo ni maji ndio yanapeleka. Kwa hiyo maji ni mengi sana unatakiwa unywe ili supply nayo iwe kubwa.
I mean,
Ina make sense?
siwezi nikakataa. Kwa hiyo that means nitakubali tu kwa kuwa umeniambia.
No, nimeongoza ina make sense.
Ni kitu kipya. Yeah, it does make sense. Ni kitu kipya kwangu, kwa hiyo hataki kukubali.
Okay.
Yeah, probably.
I mean, I have a lot of friends mnasoma biology. I hope mtatuachia kwenye comment section kama ina ukweli au haina ukweli, au kama kuna daktari pia. We'll be glad to know.
Ah, sawa, mimi kuna sehemu nilisoma hivi before coming here kwamba caffeine intake inasababisha mental health problems.
Yeah.
Wewe unaionaje? Ah, kwamba tuliambiwa kahawa inasaidia, si ndio? Kahawa si ina caffeine. Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa kahawa pia kumbe inaweza ikawa ni kitu ambacho kina nini, kina escalate mental health.
Kahawa inasaidia nini?
Kahawa inasaidia kuwa active.
Okay. Mimi nilivyosikia sasa, ndio kahawa inasaidia kuwa active, ila kahawa ni kama Red Bull au kama chochote kenye caffeine, kwamba utakuwa active afu pwa, umenielewa kwamba ile ni energy unaipata for a short time, alafu unarudi kwenye uchovu.
Au ndo nasema ile ukiwa una furaha sana jua hey, kitu kinachofuata ni utakuwa down kidogo noma.
Kuna kitu kinakuja. Sijui ila
Lakini tuna ndio maana mimi nikiwa na furaha sana nakuwa na mawazo da, kwa hapa ndio muda wote kitu kinaweza kikadondoka. Kumbe hayo mawazo ndo anajenga, sio ile
ndio anaojenga. Na pia obviously ukiwa na furaha sana, sio kwamba kitu kibaya kinakuja, unarudi kwenye your normal state ambayo exactly utaona umeona exactly.
kwa kuwa ulikuwa kule juu sana, ukirudi kwenye kama vile umeshuka sana kufika ya probably.
So ukipiga caffeine ni kama unakuwa na high highs na low lows. So obviously brain, akili yako inakuwa inaboostiwa inaboostiwa inarudi. Naamini inaweza kuwa inasababisha. Na pia ukinywa caffeine hupati muda mwingi wa kupumzika. Akili yako haipati muda wa kupumzika, haipumziki naturally, inapewa energy na vitu ambavyo ni artificial. Naamini ipo hivyo, yani sijui, sina uhakika, ila mimi kwa ulivyoniambia kuhusu caffeine, nikijaribu ku relate up, I think in that angle.
Ah, naomba nikuulize swali. Can you think of activities that can help to express your emotions?
Boxing.
Alright.
Okay. Basi niwe realistic on my side kwamba nimetoka kusema kwamba nilikuwa sio mzuri wa kuconfront. Nilikuwa nikiwa na hasira, nilikuwa napenda kulala.
Wow. Okay.
Nikiwa na hasira nilikuwa naenda kulala.
Usingizi unakuja kweli?
Unakuja vizuri sana sana. Sasa kipindi hicho nalala mchana, nilikuwa na kipindi hicho nilikuwa nalala sana, nalala mchana. Kwa hiyo usingizi ulikuwa sio shida. Nalala vizuri, nikiamka I feel much better.
Sa
Activities kama hivyo zipo. Wewe je?
back to the activities ambayo naweza nikaifikiria haraka kama ni mtu wa gym. Kuna ile una slam the ball ile ya tumbo ile. Unakuta gym watu wako zao gym wanapiga vile wanapiga mtu. Kwa hiyo hiyo inaweza kasaidia ku express your emotions.
But do you think that's like the effective way?
Yeah. Ni kama therapy fulani hivi. Trust me.
Okay. Okay. If do you journal your thoughts?
Sio regularly.
Most of the time unakuta mtu ana ma-stress, ana mawazo kwa sababu akili imejaa, unajua. Au let's say, unajua, mostly our brain is actually functioning in a way ya kukuprotect wewe Sasa hivi na for the future. Ndio maana ukiwa unafikiria, hivi baada ya miaka 2 kweli mimi nitakuwa na hela, nitakuwa nimefanikiwa. So journaling helps that out. Inakusaidia kwamba una free up your mind, unakuwa more relaxed, kwamba ukiandika chini hata akili yako inakuwa, okay, siwezi kuisahau tena. Ukiandika chini akili yako inakuwa kwamba bana, kazi yangu ilikuwa ni kuikamata, ishaandikwa, ishachukuliwa, hainihusu tena. Things like that. Na pia unaweza ikawa kama therapy session yako, unaandika malalamiko yako yote pale. Yaani sasa upo na therapist wako, ndo unaandika matatizo yako pale kwamba leo nimepigana na huyu, leo kaniboa huyu, leo vitu kama hivyo. Sio mbaya ukianza na wewe na dear diary, today I woke up at 2 a.m. Ingawa obviously that's a really childish way to write it, but it can be effective as well.
Yeah, kingine kwamba stop worrying on what will happen pia ni kitu ambacho kinaweza kika strengthen your mental health. Kuna stats zinasema kwamba 85% of what you worry about never happens. Umeelewa? Kwa najua hiyo kitu itakuwa imekupa moyo, umeelewa? Kwa hiyo yeah, asilimia kubwa ya vitu ambavyo unavifikiria havitokei kabisa, havitokei asilimia kubwa. Vile vinavyotokea je ni asilimia 15 tu. Kwa hiyo kuna asilimia 85 ambazo hazikutokea, kwa hiyo you good. Kwa hiyo yeah. So kama ukijikuta kwamba wewe ni mtu wa kuwa worried sana, kwa make sure you are being active, kwamba being active ndio inasababisha kuwa na progress ambayo it's an obvious fact kwamba progress stops the worries, all the worries. Umeelewa?
Yeah, true.
Kwa hiyo yeah, hiyo pia kitu ni cha kukiangalia sana na cha kukifuatilia sana, hopefully itatusaidia wote kwa pamoja.
Career Talks na Washikaji.
It's that time again for quotes and memes. Haya bana, acha nikupe hii hapo, inakwambia hivi. Don't blame a clown for acting like a clown. Ask yourself why you keep going to the circus.
Fact. Kwa nini? Yaani hii kitu kwanza ni nzuri sana kuiweka akilini mwako. Mtu yeyote yule, hata kama akiwa ni best friend wako, anakuletea miayusho, chukulia vile ni clown. Elewa? Kitu itakuondosha na mawazo ambayo yangeweza kuepukika. Kwa yani kitu ambacho kina make sense ukiwa na hiyo quote akilini mwako muda wote. Okay, acha mimi nikupe yangu niliyoitafuta. Inasema kwamba nobody can make you happy until you're happy with yourself first.
Ni kweli. Ili mtu akupe, ili wewe upate positive energy from people, wewe mwenyewe unatakiwa uwe na positive energy. You attract what you are. If you're giving out positive energy, obviously your people will make you happy. Utakuwa na furaha around people. Ukiwa na huzuni on yourself, obviously kila atakachofanya mtu mwingine utakuwa unajiuliza, mbona kama ananisema, wakati hana hata maana hiyo. But yeah, if you're happy about yourself, unajikubali ulivyo, obviously kile atakachokuambia mtu kitakuwa ni positive tu kwako, because everything has a positive side and a negative side as well. Anywho, that's all we had for you guys today. I hope umejifunza chochote kitu. We hope you're going to actually practice some of these steps to improve your mental health. Na if any of it actually can help you, kama ulikuwa una practice this, hebu tuambie on the comment section below there, na imekusaidia kiasi gani, na kama una zingine za kutusaidia na sisi tuendelee kuimprove our mental health, let us know through the comment section or in our Instagram called Career Talks na Washikaji. Na kama umependezwa na ulichokiona, don't forget to like, subscribe and share it with your other friends as well. Till next time, ciao.